Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Makanisa limedai kwamba taifa hili halijajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Baraza hilo limesema inasikitisha kuona taifa hili likiangazia zaidi mswada wa marekebisho ya katiba chini ya mchakato wa BBI huku uchaguzi mkuu ukisalia mwaka mmoja pekee. Kwa mujibu wa baraza hilo, taifa hili halijashughulikia kikamilifu changamoto zilizojiri wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Baraza la Kitaifa la Makanisa linasema wanasiasa humu nchini wanazingatia zaidi swala la marekebisho ya katiba bila kutilia maanani kwamba uchaguzi mkuu utaandaliwa mwaka ujao. Linasema zipo changamoto nyingi zinazoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ambazo zinahitaji kutatuliwa huku muda ukizidi kuyoyoma.
We would like an audit of the electoral process to identify the gaps that led to the previous concerns and shortcomings of the 2017 election. Three, we would like the review and updating of the voters register to be done early.
Katibu mkuu wa baraza hilo Canon Chris Kinyanjui alisema swala muhimu linalopaswa kupewa kipaumbele ni lile la tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo kwa sasa ina makamishna watatu pekee.
The good things and whatever other issues that are there, so that then they can make informed choices. It is the role of Kenyans to make decisions through a referendum on questions that affect their future and their destiny, especially those that affect amendments of the Constitution.
Maoni ya baraza hilo yamejiri wakati chama cha maendeleo ya wanawake kikiwataka viongozi wa kisiasa kuunga mkono mchakato wa BBI kikisema una manufaa mengi kwa taifa hili.
The BBI, we are here to say, is a bigger picture for Kenya going forward. It has nothing to do with the 2022 we are talking about. And so we must really look at this thing, open our hearts and vision this country and say, where are we taking this country 30 years from now?
Mwenyekiti wa chama hicho Rahab Muiu amedai kwamba ripoti ya BBI ina uwezo wa kuliboresha taifa hili na kwamba haina uhusiano na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
I think we were the first institution to talk about inclusivity, because in 2007, we went around the country and we saw our women not being in their homes where they belong to, the rapes, everything we saw. This thing comes back to the women. So we as women are saying we are not going to agree on this political, I support you, you give me what you are giving me. It's not going to be a personal agenda. It's going to be an agenda for this country and for the women of this country who are the custodians.
Muiu alisema chama hicho kiko katika harakati za kutafsiri ripoti hiyo kwa lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha Wakenya kuielewa.